Chezeka kwa haraka sana. Kwa hiyo tuliamua kwamba mashindano haya yafanyike hapa, na mashindano kufanyika hapa tumeyafanya ni kuna vitu tukisema kwamba mashindano yatafanyika watavifanya hivyo vitu, lakini tulikuwepo hapa tukashirikiana nao, na niwashukuru niwapongeze uongozi wa wilaya ya Kinondoni, uongozi wa manispaa ukiongozwa na mstahiki meya, mkuu wa wilaya, wamekuwa mstari wa mbele pamoja na madiwani wao na mkurugenzi kuhakikisha kwamba angalau yale ambayo tuliwaambia yanatekelezwa na yametekelezwa, ingawa sio kwa 100%, lakini vilivyobaki sio vingi sana, vitarekebishwa. Lakini leo tumeweka historia, zimechezwa mechi mbili za ufunguzi hapa na mashindano ya CECAFA yamefanyika katika kiwanja ambacho ni bora na mazingira yaliyoko, mimi siwezi kuzungumza zaidi, nyinyi wenyewe mnajua na mnaweza mkazungumza kwamba iko vipi, au wanahabari ndio mkajua jinsi ya kuizungumzia. Lakini mimi leo naenda kulala usingizi vizuri kwa sababu matarajio yangu yamefikiwa. Kwa hiyo nashukuru sana.
Sawa. President, michuano ya CECAFA msimu huu, zile timu zenye mvuto zaidi Tanzania hazijashiriki kwa sababu ambazo wao waliziainisha na kila mtu anafahamu. Inazungumzwa sana na wadau wa michezo kwamba kuna namna ambayo michuano ya CECAFA imekosa mvuto kwa namna fulani ukizingatia na michuano ambayo imepita kwa msimu uliopita. Kama rais wa CECAFA ambao leo ulishuhudia ufunguzi, una kipi cha kuzungumza kuhusu hili?
Kwanza niwaambie, anayesema mashindano ya CECAFA yamekosa mvuto, kuna wengine hapa hamjaona mashindano ya CECAFA. Hamjawahi kuona mashindano ya CECAFA, na sio kwamba hayana mvuto. Mashindano haya hayajachezwa zaidi ya miaka 4. Kwa hiyo nia yetu sisi imekuwa kuyarudisha, na ndio maana nimewaambia leo nitalala usingizi mzuri, kwa sababu adhima yangu ya kuyarudisha haya mashindano imetimia. Na nia ya haya mashindano ni kucheza kwa ajili kuzisaidia timu zetu ziweze kuwa na pre-season ambayo itawapunguzia gharama. Wao ni kufika hapa, hawajui malazi, hawajui chakula, hawajui usafiri, na watapata mechi za ushindani. Ni mabingwa wanaowakilisha nchi zao kwenye mashindano ya CAF, mashindano ya shirikisho na mashindano ya klabu bingwa. Kwa mfano mechi za leo, timu ya Sudani ambayo imecheza Alwadi imecheza na JKU, inawakilisha shirikisho, JKU Championship. Leo hapa timu ya Somali Championship, Coastal Union shirikisho. Kwa hiyo tunawapa nafasi ya kufanya hivyo, na hivyo hivyo na timu nyingine mtazianalyze nyinyi wenyewe. Sasa kusema amekosa mvuto, sijui nani aliona ya CECAFA akasema leo amekosa mvuto. Mimi siwezi kuzungumzia ambaye hakushiriki. Mimi nataka mabingwa, nataka timu zinazoshirikisha ambazo zimekubali kushiriki, tunashiriki nazo. Lakini niwaambie kabisa haya ni mashindano makubwa na ni mashindano muhimu. Yawe na mvuto yasiwe na mvuto, ni mashindano muhimu kwa zoni yangu mimi kama rais wa CECAFA kuhakikisha kwamba nazipa timu zangu mashindano haya. Na mashindano haya nimeanza, yameshaanza hivi, na kila siku yatakuwa makubwa zaidi. Kuna mtu kaitwa leo, kuna siku ataitika hajaitwa.
Ataitika mwenyewe.
Ameitwa leo hajaitika, atakuja itika hajaitwa.
Ataitika mwenyewe bila kuitwa. Nani huyo?
Sijui. Nazungumza hivyo. Njia ya mashindano anacheza klabu bingwa tu. Sasa kumpata klabu bingwa ni mmoja. Mengine ni criteria na discretion ya kamati ya utendaji ya CECAFA. Sasa wale waliosoma Cuba wataelewa. Asanteni sana.
President,
Tumeona watu ni wengi, mashabiki wamejitokeza. Nini neno lako kwa mashabiki ambao wamejitokeza leo?
Niwashukuru, lakini niwaambie waendelee kujitokeza kwenye mashindano haya, na sasa hivi kuna mechi zinaanza, zimeshaanza tayari dakika ya 9 kule Chamazi. Kwa hiyo watakaofanikiwa kuona hapa sawa. Haya mashindano ndio yameanza hivyo.
Mechi kucheza hapa mpaka Ijumaa. Kwa nini kuna gap kubwa na mechi za Chamazi na sisi tuna
Hapa grupu moja ndio linacheza. Kwa hiyo wamepumzika leo na kesho. Wanacheza tena siku ya Ijumaa. Hii ni mashindano ya timu za watu wazima. Kawaida unapochezesha watu wazima yatakiwa angalau wapumzishe sio Sio chini ya siku 2. Kwa hiyo watapumzika siku 2 na timu zote zitakuwa hivyo na gepo la siku 2, lakini bado tutamaliza tarehe 21.
Shukrani.
Asante sana.